Jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Leo ni siku ya kufurahi katika neema ya Mungu, na siku hiyo inayoitwa Laetare inaadhimisha au inaadhimishwa na watu wote ambao wamempokea Yesu Kristo, na Yesu Kristo amekaa ndani yao. Utumwa umeondoshwa, huzuni imeondoshwa, na sasa huyu mtu amekuwa mpya. Si tu kuwa mpya, bali amekuwa huru, na katika uhuru huo basi anafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Na furaha ni tiba ya nafsi iliyojeruhika, nafsi iliyoinama, nafsi iliyokosa matumaini, nafsi inayopita katika mateso makali. Basi panapoonekana hali ya kufurahi, basi ndani ya nafsi ya huyo mtu panapata uahueni, panapata mtu anayenyunyiza maji, tena maji ya utulivu, na nafsi hiyo inapata tena uzima na uhai ndani yake, nayo inarudi tena. Matokeo ya nje ya nafsi kupona ni mtu anaonekana katika hali ya kuchangamka na kufurahi na kutabasamu. Na utafiti unaonyesha watu wengi sana wamekosa nafasi ya kufurahi, badala yake kulingana na kupambana na hiyo hali na changamoto za maisha, wamebaki katika sononeko, wamebaki katika hali ya huzuni, na wamejifariji kwa kusema tu hakuna shida, lakini shida ipo kwa sababu furaha haipo, ambayo ni tiba ya nafsi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa leo Mungu anazungumza pamoja nasi kupitia kanisa lake na kupitia somo hili ambalo Mtume Paulo anasema na watu au kanisa la Mungu lililoko Filipi, akiwaambia ya kwamba katika kazi aliyoifanya ya kuhubiri, ya kufundisha, ya kufungua na kupanga makanisa mapya, anaiona si bure ikiwa watu hao wataenda kwa unyenyekevu, kwa utii, katika hali ya maadili, lakini wakiwa wamejaa furaha mioyoni mwao. Na wakati mwingine anawalazimisha katika kitabu hiki au waraka huu katika mlango ule wa 4 mstari ule wa 4 akisema, furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Na mimi niwaambie watu wa kanisa kuu ni mfurahi katika Bwana, tena nasema furahini. Kipindi tunachopitia sasa au nyakati hizi za sasa, furaha ni ndogo sana kuliko kuta jamii ya waaminio, hata wakiwa kanisani wakati mwingine wananuna. Hapa sijaona. Nini kinaondosha furaha ndani ya nafsi za watu? Inawezekana katika hali ya kuhusiana na mtu mwingine akakukosesha furaha kwa maneno, akakukosesha furaha kwa matendo fulani ambayo yanafanyika. Na hivi karibuni tumejifunza kwamba ukatili, mawazo mabaya huwa yanaleta ukatili, na ukatili, mtu akishatendewa ukatili, hali ya furaha inaondoka nafsini mwake. Ndio maana sasa tunavutwa kuikubali neema ya Mungu kupitia Jumapili iliyopita ya kwamba nilikuwa kipofu, sasa ninaona, ya kwamba huyo ni mwenye dhambi, mimi sijui, ya kwamba amefanyaje sijui, yeye alichukua tope akakanda akanipaka. Ulikuwa katika taabu, katika namna moja nyingine, ulikuwa katika huzuni, leo ipokee neema ya Bwana ufurahi. Haleluya. Ulimwengu unatafuta sababu 100 za wewe kuhuzunika. Ulimwengu unatafuta njia 100 za wewe kukaa katika taabu, 100 za wewe kukaa katika hali ya huzuni, kununanuna. Inatafuta sababu 100. Inawezekana sababu katika ndoa yako, inawezekana sababu katika biashara yako, inawezekana sababu katika elimu yako, inawezekana sababu katika kanisa lako. Lakini wewe tafuta sababu elfu za kufurahi.
Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha unanifikiri, unanifikiri Bwana, waniwaza sana Bwana, nahitaji kitu gani? Wewe wanitosha. Ukiona maisha yako katika familia yako ni sababu ya wewe kukosa amani, ni sababu ya wewe kukosa furaha, tafuta sababu maelfu hemani mwa Bwana, utafakari uzuri wa Bwana. Njoo kwa furaha, njoo kwa mashangilio, imba nyimbo za tenzi, ponya nafsi yako, inuka tena ufurahi. Haleluya! Haina haja. Naliandika katika ukurasa wangu wa Facebook, maana ninalihudumia kanisa iliyoko mtandaoni kwa kutumia mchungaji Kelvin Ezekiel. Hapo nimeandika ya kwamba kuna sehemu mbili tu za kufurahi. Sehemu ya kwanza ni nyumbani kwako, maana twaomba katika sala ya kubariki nyumba zetu tukisema, E Bwana, nyumba zetu ziwe sehemu wewe unaabudiwa na sifa zako zinavuma. Lakini ikitokea kwamba kila ukienda nyumbani kwako ukijaribu mguu wa kulia hauingii, ukijaribu mguu wa kushoto haukubali, usipotee wala usikate tamaa. Hamna haja ya kununa tena. Kimbilia sehemu ya pili ambapo ni kanisani kwako, nyumba ya ibada. Nenda sema mengine sijui, ila mimi Bwana nimekuja. Maana nyumbani kwangu hakuna furaha, nimekuja humu. Humu hatufungi kanisa mpaka tumekutangazia na saa 9 tutakuwa na kipindi humu, na Jumanne wewe njoo hata Jumatatu asubuhi, kanisa halifungi. Kama nyumbani kwako mumeo amefunga makufuli, ametupa funguo, kanisa halijafungwa, njoo humu. Yupo mwanaume Yesu ambaye anabeba msalaba kwa mateso, kwa kuugua, kwa kushutumiwa, ili ikiwa unaona taabu, umefanya biashara, jirani yako anakuloga usiku na mchana, hamna haja ya kumnunia. Ukimnunia unamuonyesha kwamba umekuwa mdhaifu, unamuogopa, kumbe shughuli zake zinafanya kazi. Wewe nenda kwa moyo wa changamko, sema Bwana, nimekuja na sadaka humu, ninasema sema nao wanaosema nami, pigana nao wanaopigana nami, mimi siwezi, ila nakutegemea wewe, napata nguvu tena. Alafu nenda kwa changamko. Akikuloga asubuhi, akikuuliza umeamkaje ndugu yangu, mwambie nimeamka salama, hata kama kuna kakichomi. Umwili ukimbilie hapa kwa Mungu, yeye anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wewe unalogwa kidogo tu, mpaka Mwerange, mpaka wapi? Nini? Waibishe shetani, maana iko neema ya Mungu. Mimi ni mpare kidogo nitachombeza hapa. Katika ibada za kipare kuna sehemu tunapowatia moyo watu walioondokewa na wapendwa wao. Maana yake ni kwamba kama kupambana na taabu tunapambana, shida tunazipata, lakini muda tunapo hapa duniani taabu yetu sio sawa na wasioamini. Wetu wenye Roho wa Mungu angesema amina. Kwa nini? Hata kama ninaumwa homa, hata kama nina malaria, hata kama umepiga umetutumia pepo uduvi sijui nini, nikilala nikiamka ninatumaini, maana si mimi mwenyewe, yupo mwenye neema yake, yuko ndani yangu. Wewe anza kupambana na Yesu aliyoko ndani yangu, maana mimi nikiwa huko ninaringa. Watu wenye imani wamesema amina. Ndio, mwaibishe shetani. Watu Nini, nikaenda kuomba vitabu angalau ofisi yangu na mimi iwe na vitabu, nikichanganya na Biblia na tumwabudu na tenzi, angalau nikapanda panda hivi. Na mimi ni mwalimu. Nikawaambia wanafunzi, muhakikishe katika makauntabuku 7 au 8 au 9 ya masomo yako ya elimu upili, basi uongeze humo kauntabuku la dini, maana somo letu litaitwa Christian Education. Nikalipa jina la Kiingereza. Kwa hiyo na mimi ninafundisha dini, lakini ninakusanya kusanya angalau madaftari yanafika hapa. Sasa sijui nini, binadamu tumeumbwa tofauti tofauti. Mwalimu akawa ananichukia tu taratibu taratibu. Mimi nimepewa tu kiti hapo karibu na yeye, sio kwamba nimeshakuwa mwalimu wa sayansi, hata sina huo utaalamu. Basi tukawa tuna vita vya kimya kimya. Sio yaani havihitaji bunduki, havihitaji kusemeshana, ni vita ya kimya kimya, tunapambana. Mwisho yakamzidi. Mimi nilikuwa navumilia maana sipigani mwenyewe, lakini yeye yakamzidi, akaanza kuongea, akasema bado hujasema. Ndio mpaka useme. Mimi siongei. Akaanza kuzunguka kusemezana na walimu, na ikitokea kwamba tumeenda breakfast staff, basi na mimi napewa nafasi ya kuombea chai ya walimu. Ndio sasa kichefuchefu kikao kinapanda zaidi. Unajua uchawi sio lazima uwe na tunguli, hata roho mbaya tu ni uchawi. Tumeenda tumeenda, bado ninaendelea kumkera. Yeye alikuwa anafundisha O level, mimi nikapewa na madarasa ya 5 na 6. Nasema hapo sasa ndio mtu atapiga kichefuchefu tazidi. Siongei, nafanya kwa vitendo, maana si yuko Kristo aliyenipa neema hiyo. Mimi ni nani niliyo mdudu, swala sio mtu mdogo kabisa. Niko kwa nimekati na wakuu nawaangalia, kila wakitafuta scientific name sijui za nini za specimen, na mimi ninatafuta nondo za Biblia ambazo zitawatoa wanafunzi wanaosoma Bible knowledge. Mimi naendelea hivyo, naenda kuchukua past papers kwenye shule ambazo zinanichepua hiyo ambayo masomo ya dini pia ni sehemu yao. Ninaenda naziweka hapo ya kuanzia maisha ambayo nitaweka na red pen hapo. Tunaenda tu namna hiyo, yeye anazidi kukonda na kuanza juu yangu, mimi sikondi, maana ndio mwili wangu. Furahi katika neema ya Bwana, furahi katika neema ya Bwana. Nilikuwa na furaha. Yeye anatembea kwa miguu. Bahati nzuri mchungaji aliyenituma huko naye akanipa KXL, pikipiki nyeupe nzuri. Hata kama sipati mafuta, lakini mnatembea na XL. Wakaanza kutafuta upelelezi ili mtu asije akawa ametumwa na serikali. Wala sijatumwa na serikali, nimetumwa na serikali ya mbingu. Bwana ameniheshimu, amenichagua, ameamua kunifurahisha. Anaendelea kuteseka, anaendelea kuteseka. Siku tukiwa tumesimama staff, nikizungumza na staff wenzangu, walimu wa masomo mengine, akaja akasema, unajua bwana dukuduku bwana, kuna watu hawana friji. Yaani uko moyo unamkereketa hivi. Akasema nasikia unatakiwa ukasome uchungaji, nasikia. Sasa sijui jamani, huko uchungaji wamekosa nini? Mpaka watu waliofeli form 4 wanakuwa wachungaji. Yaani kama wanadamu wengine tulisikia kitu kimepita hapa shule. Nikasikia jasho la mgongoni. Oh. Neno la kawaida katika ulimwengu wa kawaida likaleta hasara mpaka rohoni. Nafsi yangu ikajeruhika, ikainama, nikamchukia, nikasusa vipindi.
Nikaenda nikakaa chini ya kivuli, nikasema hivi ni nini? Mbona watu kunidharau hivi? Nikakumbuka Zaburi ya Daudi alisema watu wanasema yuko wapi Mungu wangu? Nikaacha, nikashuka kiimani. Nilikuwa na katabia kangu ka kufunga funga na kuomba na kwenda fellowship, kakaisha. Neno moja tu hatari sana likanikosesha furaha, nami pasipo kujua, oh, hakuna rangi iliacha kuona mwaka huu. Nilipigwa nikijaribu bodaboda, hamna, Excel ikaibiwa, mpaka nikaenda kufanya kazi kwenye nyumba ya mtu kama houseboy. Naonaga houseboy wanakuwaga nje, mimi nilikuwa nafanya kazi za ndani. Maisha yameshona. Sikuona kitabu cha Hezekia palipoandikwa Bwana amesema atapiga mpaka mjue ya kwamba mimi ni Bwana. Sikuona hiyo sehemu, lakini niligundua kwamba kuna sehemu imeandikwa Bwana umenihadaa nami nimehadaika. Ikasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Nikaanza kurudi taratibu, kujitolea kama kijana wa kanisa taratibu. Nikifika nikosha vyombo vyangu, nikakisha mtoto amekunywa maziwa, amelala. Mimi naenda nazima kinanda cha kanisa, napiga piga hapo, angalau koromoa koromoa. Bwana akanikumbuka tena, Bwana akanikumbuka. Mwambie Bwana hizo changamoto unazopitia ni za muda tu, Bwana atakukumbuka tena. Na usiache Kwaresma hii ipite. Ng'ang'ania msalaba mpaka uone destination yako. Ng'ang'ania msalaba mpaka upate majibu. Amen. Amen. Nilisema ninaunganisha maombi yangu na sadaka ya misioni. Nikapambana, nikapambana, kale kamshahara kangu nilipokapata nikakaweka kwenye sadaka ya misioni. Kipindi hicho ni 6,000 kila mmoja, nikaweka humo 6,000. Ndipo Bwana akasema nimekukumbuka tena. Majibu yalipokuja, wala haikuhitaji mashehe wala haikuhitaji wakuu wakae wafanyaje. Mimi nimeitwa na Bwana na nilipopita sijui, sasa ni mchungaji, ninafurahi katika neema ya Bwana. Na yule ambaye alifurahi baada ya kunipiga kwa neno, nikayumbayumba nikaanguka, lakini Bwana ameniinua tena. Nikaenda kwa mara nyingine nikamwambia, toa ule huu ni mwili wa Kristo na hii ni damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Fanya hivyo kutangaza mauti ya Kristo tata ajabu. Haleluya. Ndio. Haina haja ya kumpa adui nafasi mpaka akukomeshe. Yaani unakuwa kama mtu mzima. Mtu mzima akianguka anasema nilikuwa nataka kuanguka, ningeumia. Lakini tayari ameanguka. Ili unyanyuke tena uendelee na kuchapa mwendo. Wakikutegea njiani, basi hayo mashimo waliochimba uanguke, wadumbukie wenyewe kwa jina la Yesu. Waone kwamba pamoja na kwamba wanapambana na wewe, pamoja na kwamba wanapambana na kazi yako, pamoja na kwamba wanapambana na elimu yako, pamoja na kwamba wanapambana na familia yako, yupo Yesu ambaye anapambana na msalaba ulionao, ameubeba, anaenda yote Kalvari, na wewe ubaki na furaha. Bado kuna mtu mmoja amenuna. Sasa unamnunia nani? Na kuhubiri kote huko bado umenuna. Haya, furahi kwa jina la